Bana, si mara ya kwanza hii wanakutana Yanga na Medeama.
Yes kabisa.
Wanakutana kwa mara nyingine, tushakutana kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho 18.
Kombe la shirikisho 2018.
Kumbuka mechi yangu ya kwanza ya kimataifa ya vilabu kutangaza ndo ilikuwa hiyo ya hapa Dar es Salaam. Miaka hiyo tuko na mdogo wangu huku tunapita pita huku kutokea kule.
Ilikuwa sare ya 1-1.
Nilipiga. Nadhani ile ndo walionekana Enokia Tajei na Dani Amoa.
Daniel Amo.
Azam walioona wakachukua kutoka pale. Salamu mpaka umefurahi sana.
Hapana. Kumbukumbu nyingi zinakuwa nzuri ambazo zimehusisha mtu binafsi na tukio fulani la mchezo wa mpira wa miguu.
Wewe umekumbuka nini?
Nalikumbuka na lingine pia la wale wa Nigeria na wewe pia.
Wewe umekumbuka nini? Basi sawa kama ndo hivyo. Wacha tuendelee. Bana, Medeama wamepigwa tatu, wenyewe wakashinda nyumbani. Wana alama zao tatu kwenye nafasi ya tatu. Vizuri kabisa. Lakini wanakutana na Yanga ambaye ana alama moja. Ila ukiwapima vyovyote utakavyotaka kuwapima, lazima Yanga utawaona kama wako vizuri zaidi kuliko Medeama. Lakini matokeo ndio yanasababisha watu washtuke. Kama Medeama nao timu. Mchezo wa namna gani Salama tu utarajie kwa namna ambavyo umewaona Medeama kwenye michezo miwili?
Tukianzia kwenye hiko ambacho umekizungumza ni kwamba kwenye hii hatua tulipofikia kwenye haya mashindano ya Afrika, kuna muda haihitaji uwe na mchezo mzuri sana kwenye dakika 90 za mchezo. Ila unachokihitaji ni alama tatu za mwisho mara baada ya dakika 90 kumalizika. Ndio kitu ambacho pengine tunajaribu kumuona Medeama kama miongoni mwa timu ambazo sio za kubeza kwenye haya mashindano. Yes, alianza kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya Al Ahly. Yeye akaenda kumfunga CR Belouizdad magoli 2-1 akiwa nyumbani kwake. Belouizdad ambaye ametoka kumfunga Yanga akiwa nyumbani kwake kule Algeria. Tafsiri yake ni kwamba kila mtu ashinde mechi zake akiwa nyumbani kwao. Kitu ambacho Yanga alishindwa kutumia hiyo faida ya kuwa nyumbani, wakagawana alama moja yeye na Al Ahly na alama moja nyingine ikapotea ikaenda kusikojulikana. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira unapata taswira halisi kwamba ni mechi ngumu. Lakini kizuri ni kwamba ukienda kupima kwenye daraja la mafanikio katika misimu miwili, yani msimu uliopita na msimu huu wakati wanaanza, bado Yanga unamuona anaingia kama timu ya kwanza uwanjani. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Yanga anatakiwa kumheshimu mpinzani wake, lakini jambo la pili anatakiwa kuboresha kwenye baadhi ya kwenye maeneo ambayo yalishindwa kumfanya yeye akapata alama tatu muhimu katika mechi zilizopita, ikiwemo eneo la kushambulia. Yes, Pacome Zouzoua alifunga goli la kusawazisha, lakini hapo kabla Yanga alikosa nafasi ngapi? Takwimu zilikuwa zinaonyesha kama mechi ingemalizika ilikuwa on target za Yanga 2, Al Ahly 7. Maana kama kila mpira ambao ulikuwa unapigwa kuelekea golini basi mechi ingemalizika, yani inakuwa goli, mechi ingemalizika kwa 2-7. Sasa maana yake mpaka hapo Yanga anatakiwa kurudi kwenye viwanja vya mazoezi, kutengeneza nafasi nyingi na kuongeza ukatili katika eneo la mwisho, kwa sababu mimi ninaamini kwenye mazingira kama haya wanaweza wakafika kwenye mechi. Yes, mechi ikawa upande wao, lakini nafasi ikapatikana moja tu, hiyo hiyo inatakiwa kwenda kubadilika kwenda kuwa goli. Kwa hiyo maboresho zaidi naamini ni kwenye eneo la kushambulia. Lakini eneo la pili kwa umuhimu zaidi, Yanga mechi dhidi ya Belouizdad walifunguka sana, ilhali walikuwa ugenini na walikuwa na changamoto ya wachezaji kuchelewa kujiunga na timu, walikuwa na uchovu ndani yake kwa muda ambao walisafiri, kila mtu kutoka katika taifa lake, na timu ambayo walicheza nayo ilikuwa haikupata nafasi ya kwenda popote, wenyewe walikuwepo tu kambini walicheza mechi zao za ligi, walikuwa katika hali nzuri ya utimamu wa mwili na kimchezo pia, ikawapelekea Yanga kufanya vitu vingi uwanjani kwa usahihi, wakashindwa kwenda kufunga. Hata nature ile timu ilikuwa inaruhusu Yanga wacheze hivyo, lakini unazungumzia Medeama ambayo unasema wenyewe wakiwa nyumbani wataamua kwenda kufunguka na kucheza. Yanga kama ataamua naye kwenda kufunguka na kucheza, maana watakuwa na wanapishana, kitu ambacho kwenye hizi mechi tunaamini ikiwa ugenini, option ya kwanza kumheshimu mpinzani na kujilinda, option ya pili ujilinde afu then ukashambulie, option ya tatu mshambulie kama unaweza kumshambulia. Kwa hiyo natamani kuona Yanga wakimpa hiyo heshima Medeama ili kutengeneza mazingira ya kupunguza Baadhi ya makosa ambayo walifanya katika mechi zilizopita ambazo waliruhusu magoli na wao kushindwa kufunga magoli mengi ambayo angewapa alama tatu mpaka hivi tunavyozungumza.
Unaona Yanga wakifanya comeback pengine na kuwa kwenye nafasi mbili za juu, kwa sababu wanasema zile hesabu za tukiwaki. Yanga kama atashinda michezo yote miwili, vyovyote itakavyokuwa, atakuwa nafasi ya pili. Haijalishi wale wametokaje tokaje, yeye atashika nafasi ya pili.
Ya, atakuwa kama akishinda hii back to back atakuwa na alama 7.
Kwa vyovyote vile, matokeo yoyote yale, atakuwa nafasi ya pili.
Yes, alama 7 kwa namna yoyote ambavyo itakuwa. Haijalishi wengine watafanya nini huko, lakini yeye atakuwa kwenye nafasi ya pili. Of course unaelewa hiyo karata ambayo iko mbele ya Yanga kwenye hizo mechi ambazo wanakwenda kuzicheza. Na mimi kwangu nachoamini ni kwamba ili Yanga waweze kurudi kwenye njia ya kupambana zaidi, hiyo ndiyo turning point yao. Yaani mechi dhidi ya Medeama wanatakiwa kuifanya kama ni mechi muhimu zaidi katika hatua hii ya makundi kuliko mechi nyingine yote, ziwe hizi ambazo wamecheza ama zingine ambazo zinafuata mbele yao. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo picha ambayo inaonekana kwenye kundi lao, kwa maana kwamba sasa hivi wana alama moja, wanaonekana kuwa kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa kundi, lakini kama unapata alama 3 kwenye mechi dhidi ya Medeama, tena sio alama 3 tu umezipata kwenye uwanja wa ugenini, tafsiri yake ni kwamba kwanza umerudi huku kufuta ili gap ambalo lipo huku kwenye hii mechi ambayo wametoa sare kwenye uwanja wa nyumbani. Then unapoenda kushinda ugenini inakupa confidence zaidi ya kuamini kwamba hizi alama 3 ambazo nimepata ugenini zinaniongezea kitu kwenye lile couple of points zangu ambazo natakiwa kuzikusanya kwenye harakati ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kwa Yanga kwao ni muhimu pengine kuliko mechi nyingine yoyote ambayo wanaicheza kwenye hatua ya makundi, bila kujalisha huku mbele nini ambacho wataenda kukutana nacho. Na kingine ambacho kinaifanya hii mechi kwa Yanga kuwa ni muhimu zaidi ni kutokana na kile ambacho Yanga wanajaribu kukiexperience kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Of course kwa Yanga msimu uliopita walikuwa na wakati mzuri sana kwenye kombe la shirikisho, lakini inavyorudi kwenye eneo la ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wanatakiwa kurudi nyuma kabisa mpaka mwaka 1998. Of which ukisema sasa kuanzia 98 ambapo wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiangalia trend yao ya matokeo haikuwa nzuri. Yaani hawakuwa na wakati mzuri kwenye michuano ambayo alishiriki mara ya mwisho. Msimu huu baada ya kupita miaka mingi bila wao kushiriki ya mashindano, wanakwenda kushiriki tena. Mechi mbili za mwanzo hawajaanza katika mguu mzuri, kwa maana hawajaanza na ushindi kwenye mechi zote mbili za mwanzo ambazo wamecheza kwenye hatua makundi. Sasa ili kufuta kwanza ile dhana kwamba Yanga labda na ligi ya mabingwa hawawezani nayo, unaiona hiyo mechi jinsi ambavyo inaweza ikawa ni yes, labda kama wapendani hivi hawawezani kwamba wewe huku sio daraja lako.
Hawapendani.
Hii ndio mechi ambayo inatakiwa kuwarudisha wao kuona kwamba nyinyi pia mnastahili kucheza mechi za ligi ya mabingwa. Kwa hiyo mechi unaona kwenye umuhimu kwenye maeneo mengi. Eneo la kwanza ni ile alama ambazo wanatakiwa kuzi accumulate kwenye kundi lao, lakini pia kufuta hiyo dhana ambayo inaonekana kwamba ligi ya mabingwa ni michuano ambayo ni mikubwa zaidi, unatakiwa kucheza vizuri ili uweze kupata alama ambazo ni muhimu zaidi kwenye timu yako. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa hiyo mechi jinsi ambavyo umekaa. Lakini kwa jinsi ambavyo Yanga amecheza mwanzoni, nimegusia kuhusiana na hiyo picha ya nje ambayo inaonekana kati ya Medeama na Yanga, kwa maana ya picha ya ubora wa kikosi, performance ya hizo timu inaonyesha kwamba performance ya Yanga kwenye maeneo mengi inaonekana kuwa sawa sawa sana. Yaani ukianzia kwenye ligi za ndani, ukienda pia performance yao kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita, hata pia jinsi ambavyo wamecheza hizi mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, unaiona Yanga kama timu ambayo imeonekana bado kuwa bora against Medeama, ambao bado wao wanaonekana kuwa na faida tu ya kuwa na alama 3 kwenye kundi. Kwa hiyo ili sasa kuweza kucement kwamba sisi ni bora, hakuna kitu kingine ambacho kita cement hicho ambacho unataka kukionyesha kwamba uko bora, ni kupata ushindi against huyo mtu ambaye unaona kwamba unamweza. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa Yanga ni mechi ambayo ipo kimtego sana, wanahitaji kwenda na kupata ushindi ambao utarudisha kwenye hiyo track ya kuona kwamba tuko sawa sawa na kuweza kupata ushindi ambao utakuwa ni muhimu zaidi ili kuweza kuona wanatengeneza mazingira gani kuelekea kwenye mechi zinazofuata za hatua ya makundi.
Sawa sawa, tutoke hapo Yanga twenzetu sasa Simba Sports kule ambapo wanalunyas Simba Sports Club wanatarajiwa kuanza safari leo hii kuelekea Morocco kwenye mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca ambao utachezwa Jumamosi katika mji wa Marrakesh kufuatia marekebisho yanaendelea katika viwanja vya Mohamed wa tano. Simba Sports wanaelekea Wanaelekea kwenye mchezo huo wakiwa na alama mbili baada ya kutoka sare kwenye mechi mbili za mwanzo, moja ikiwa dhidi ya ASEC na nyingine dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Bana Simba na wenyewe safari. Simba wacheza tarehe 9 eh?
Yes,
Nitakuwa Jumamosi.
Ya Jumamosi.
Jumamosi.
Mbona imekuwa vice versa? Nitegemea Ghana mechi Jumamosi afu Morocco ndo Ijumaa, imekwenda baba baba. Imebadilika.
Imebadilika.
Lakini kawaida tu ya ratiba. Na ili jambo tangu mapema tu baada ya kumalizika ile African Football League, uwanja ule uliingia kwenye matengenezo. Kwa hiyo Champions League julikana tu itakwenda Marrakesh. Japo mitandaoni watu pengine kwa kukosa taarifa za mapema, kwa kutofahamu au kwa makusudi wanasema mchezo umehamishwa. Sijui kama nyinyi mmeiona hiyo kwamba
Mchezo umehamishwa? Na kwa nini tuseme mchezo umehamishwa?
Uhamisho
tumetoka Mohamed wa tano kwenda kule Marrakesh umehamishwa. Shughuli kwa kweli. Ni mchezo ni muda mfupi sana. Sidhani kama hata wamemaliza miezi miwili tangu walipokutana mara ya mwisho.
tangu walivyokutana.
Kuna miezi miwili kweli hapa katikati.
Ya miezi miwili imepita.
Imefika bwana.
Imepita miwili eh?
Imepita.
Wao kutana kwenye robo.
Kumbe African Football ina muda.
Kwenye robo finali ya
Bam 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 bam.
Wale walicheza robo
Wacheza robo
walicheza robo
ya ligi ya mabingwa. African Football League alicheza Simba na Ahly.
Japo sio.
tarehe 20 Oktoba.
Wala kukutana robo.
Robo finali ya ligi ya mabingwa msimu uliopita.
Kuna mahali kama robo imeganda hivi. Haitaki kutoka.
Ya, kwa namna fulani yes. Robo imeganda, lakini tukiwazungumzia Morocco kama nchi kwa uchache kidogo kuhusiana na mambo ya miundombinu, ni miongoni mwa taifa ambalo sasa hivi barani Afrika wamejitahidi ama wameendana na kasi ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu kuhakikisha swala la miundombinu lenyewe linakuwa sawa sawa kabisa, na sio tu miundombinu ya viwanja, mpaka kwenye kuhakikisha wanafanya shughuli zingine mbali na yani za nje ya mpira wa miguu, yani mbali za dakika 90 kuna shughuli zingine za mpira wa miguu wanaweza kuziendesha pasi na kuwa na wasiwasi wowote.
Kabisa.
Morocco hao hao ndio ambao FIFA imewaingiza katika kuhost finali za kombe la dunia mwaka 2030. Morocco hao hao pia kwa mwaka 2022 walifanya matukio mengi mazuri na makubwa ya mchezo wa mpira wa miguu. Kama tutakuwa tunakumbuka, ligi ya mabingwa wanawake ilifanyika pale.
Ndio.
Wame host finali za CAF. Wame host mkutano wa CAF, I mean tuzo za CAF kama unakumbuka vizuri.
Tuzo.
Kwenye hayo mazingira wamehost pia finali ya ligi ya mabingwa ambao alimfunga Wydad, alimfunga Ahly magoli 2-0. Ni mfululizo wa hayo matukio kuonyesha kwamba wao kama nchi hata sasa hivi ukiwaambia andaeni AFCON wamekuwa sawa sawa kabisa kwenye hayo mazingira. 2024 watahost michuano ya WAFCON kwa upande wa wanawake. Means ni kwamba wamekuwa katika hayo mazingira mazuri. Pia walihost WAFCON ya wanawake iliyopita ambao Afrika Kusini alikuwa bingwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Morocco kama nchi kwenye miundombinu ya mchezo wa mpira wa miguu kuanzia kwenye viwanja mpaka mazingira mengine wamekuwa kwa bora sana kwenye mazingira hayo, kiasi ambacho wamekuwa wakiingia hata kwenda kubidi kwenye michuano mikubwa kama hiyo ya FIFA, hata kama wamepewa kwenye nchi tatu au mataifa mabara matatu tofauti, lakini unaona kwamba wamekuwa na hizo nyakati bora. Ila tukirudi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Wydad, mimi hofu yangu ni moja tu. Wakati draw inapangwa, Wydad alikuwa anaonekana kama ndio giants wa kundi.
Nafasi ya kwanza.
Yaani kwamba nafasi ya kwanza ni Simba, nafasi ya kwanza ni Wydad, nafasi ya pili Simba, atakuja ASEC, then atakuja Jwaneng Galaxy.
Ya kwanza ilikuwa ni Wydad.
Kwa kulinganisha performance zao katika miaka hivi karibuni, lakini pia hata kwenye kile ambacho alikifanya pengine kwenye msimu uliopita. Baada ya mechi mbili, msimamo kuja kusimama tofauti. Wale ambao walikuwa wanapewa nafasi za kwanza na pili ndio ambao wamekuwa, yule wa kwanza amekuwa wa mwisho, wa pili amekuwa wa tatu kutoka chini. Ambaye amekuwa nafasi ya tatu
Yani tebo imepinduka hivi.
Imepinduka sana.
imepinduka. Kwa hiyo hilo ni jambo kidogo la kuogopesha, kwa maana ya wanasema wenyewe Simba hata akonde vipi, yani hawezi kufikia kiasi ambacho kama paka. Kwa hiyo Wydad amelala. Atakapokuja kuamka anaamka mbele ya nani?
Sasa wengine wanakuambia japo Simba ni jamii ya paka.
Lakini hawezi kukonda kufikia kwenye kipengele.
Ni kweli Simba ni jamii ya paka, lakini akikonda hawezi kufikia huko.
Lakini hawezi kufikia huko.
Hawezi kufikia huko.
Kwa hiyo Wydad amelala. Ataamka kwa nani? Yaani hofu yangu iko hapo.
Kwamba atakuja kuamkia kwa mnyama.
Nimesema hofu yangu iko hapo kwa maana ya Simba alikuwa kuwa na hiyo tahadhari. Huyu tunacheza naye amepigwa.
Mara mbili.
Mara mbili, tena amepigwa akiwa nyumbani kwake na timu ambayo ilikuwa inaonekana kibonde wa kundi. Hapo hapo pia ukirejea kuja kumwangalia Simba kwenye matokeo yake ya ligi ya mabingwa hatua makundi msimu uliopita, yani iliyopita, mechi zake mbili za mwanzo alikosa alama zote sita alizikosa.
Alifungwa
Moja alipigwa nyumbani na Raja magoli 3, moja akafungwa goli 1-0 dhidi ya Horoya kule Guinea.
Horoya.
Msimu huu ameanza mpata hizo alama mbili, moja akiwa nyumbani, nyingine akiwa ugenini. Lakini msimu uliopita aliamka kwa kibonde wa kundi ambaye alikuwa ni Vipers. Msimu huu kibonde wa kundi Jwaneng, yeye ameshindwa kupata alama tatu.
Msimu huu kibonde wa kundi Wydad.
Hapana. Yaani kwenye makaratasi kabla ya matokeo.
Wydad ndo kapigwa zote, kwa ndo kibonde wa timu wa kundi.
No, yani kabla ya matokeo, kwa sababu mechi ya kwanza si Wydad amepigwa, sawa.
Yaani ile
Simba naye alipigwa. Mechi ya pili kibonde wa kundi wale walikuwa wanasimama ni Jwaneng Galaxy. Jwaneng ameshinda nyumbani kwake.
katoa sare.
Alishinda away.
Yaani Simba ameenda kutoa sare na Jwaneng, kitu ambacho msimu uliopita kibonde wa kundi alikuwa ni Vipers, Simba alipata ushindi. Goli la Henock Inonga. Akarudi naye hapa akamfunga tena. Kwa hiyo ni kama vile alarm ina kama ni kengele inapigwa kwa nguvu sana kwamba jamani jamani jamani, huku tunakwenda sasa sehemu salama.
Na mechi ni tarehe 9 eh? Wanarudiana hapa 19.
Ya, kwa hiyo umakini unatakiwa kuongezeka mara tatu zaidi, kwa sababu yule ambaye alikuwa anaonekana kama ndio giant wa kundi amepigwa mechi mbili. Kwa kama anaamka kwa staili ya aina gani, isije ikatokea akaamkia kwa Simba. Kwa kwangu mimi nadhani tahadhari iwe katika hilo eneo zaidi kuliko kumwangalia kwamba sasa mechi mbili watu fungie tukamfunge.
Kwa kazi ya Simba ni kuhakikisha ule anaendelea kulala, asije akaamkia hapo eh.
Ili aamke kwa mtu mwingine.
Yaani mtu alikuwa usingizini anaamka, unampa dawa ya usingizi.
Na itapendeza zaidi kama itakuwa hivyo.
Wala unawaona pengine Wydad ni timu kubwa katika timu kongwe kubwa za Afrika. Wydad pia na wenyewe wamo katika timu bora Afrika. Wydad pia na wenyewe wamo. Wameanza vibaya, mechi mbili zote wanachezea moja bila moja bila, watoto wa mtaani wanasema kidude, yani kila kichungulia anakutana nacho. Moja kati ya matokeo ambayo ni mabovu sana kwa Wydad kwa miaka ya karibuni, mechi yao ya kujiuliza kama ambavyo tulizungumza kuhusu Yanga kwamba duo dai ni mechi yao na Medeama, wao ndo watawarudisha kwenye mbio za robo fainali, na duo dai ya Wydad ni mechi hizi mbili dhidi ya Simba, home and away. Hiyo inaweza kuwa ni ngumu sana kwa Simba kupata alama. Wydad ataamkia hapo au Simba ndo anaenda kummalizia?
Hayo yote anaweza akatokea.
Okay. Yote hapana, moja wapo linaweza likatokea.
Inawezekana Simba yote anaweza akatokea. Inawezekana Simba akaenda kwenye hiyo mechi ya kwanza ya, let's say Simba anaendelea tena na hiyo trend yake ambayo amekuwa nayo kwenye mechi za Afrika. Mechi nyingi Simba ambazo, mechi zote ambazo Simba amecheza amekuwa yeye hafungi. Yaani hakufungi, hapotezi na yeye ashindi mechi yake.
Apotezi.
Inaisha kwa sare tu. Ikitokea tena hivyo maana yake Simba atakuwa amepata alama zake tatu kwenye mechi tatu za mwanzo, na wakati huo atakuwa amebakiwa na hizo mechi ambazo zinakuwa zibaki hapa, maana yake zitakuwa ni mechi tatu zingine, sio?
Mbili nyumbani, moja ugenini.
Mbili nyumbani na mechi moja ya ugenini. Tafsiri yake ni kwamba kama Simba atakuwa amepata sare let's say kwenye hizo mechi tatu za mwanzo, then akatamani kuamka kuanzia kwenye mechi ya nne ndo aanze kutafuta ushindi kwa namna yoyote ili aweze kushinda hapo na mechi zitakazofuata, maana yake ni kwamba Simba atakuwa kwenye nafasi ambayo ni nzuri kwake. Maana yake ni kwamba atakuwa ameanza kwenye mechi tatu za mwanzo tena pengine akiwa ameanza katika hali ambayo alianza nayo kwenye msimu uliopita. Maana yake msimu uliopita unamzungumzia Simba ambaye mpaka alipofika mechi ya tatu ndo alikuwa na alama tatu, si ndio? Maana yake ni sawa sawa na kutoa sare kwenye mechi tatu kama ambavyo anataka, kama ambavyo anaweza akafanya kwenye huu msimu, kama itatokea ikawa ni sare. Lakini kama atakuwa amepoteza kwenye hiyo mechi, maana yake ni kwamba mechi tatu za mwanzo Simba atakuwa amepata alama mbili, wakati msimu uliopita alipata alama tatu.
Tatu.
Maana yake atakuwa amepunguza alama moja katika zile alama ambazo alizikusanya kwenye msimu uliopita. Kinachobakia kwenye kundi la Simba ni kundi ambalo ukiliangalia unasema yale mambo ambayo hauyategemei kwenye mpira wa miguu yametokea kwenye kundi la Simba. Of course hakuna ambaye angeweza kusema kirahisi tu kwamba kwenye hili kundi mpaka kufikia mechi ya pili ama kuelekea mechi ya tatu Wydad angekuwa kwenye nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa kundi. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa na hiyo nafasi ya kusema hivyo kabla mechi hazijaweza kuanza. Kwa nini? Kwa sababu ya performance, kile ambacho wamekifanya Wydad kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na kile ambacho kinaonekana kwenye ukubwa wake kutokana na Wydad kwa kaliba ambayo wao wako nayo.
Sasa kwa mechi ambavyo inaenda kuchezwa, kwanza ukiwaangalia Wydad wanakwenda kucheza mechi hii ya tatu ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa katika nyakati ngumu zaidi, na nyakati ngumu ambazo wao wanakutana nazo ni kwanza kutokana na huo mwanzo mbaya kwenye ligi ya mabingwa yenyewe ambayo ndio michuano inaenda kucheza, lakini hata ukirudi pia kwenye ligi ya ndani kwenye Batola Pro bado pia wako kwenye wakati mzuri. Mechi ya mwisho anacheza ya ndani ya ligi walipoteza dhidi ya FAR Rabat ambaye ni kinara kwenye ligi yao, lakini hata pia kwenye trend yao kwenye msimu huu sio kwamba amekuwa na performance wao kwenye ligi ya mabingwa. Maana yake ni kwamba kwenye michuano ya ligi ya ndani hawako kwenye wakati mzuri, wanashika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi. Kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wanashika nafasi ya 4 kwenye timu 4. Hawezi kawa ni performance nzuri kwa Wydad Casablanca. Ndio maana sasa hivi wao shinikizo limehama kutoka kwenye hiyo performance ambayo wako nayo kumhamishia sasa mwalimu Adil Ramzi kwamba wewe kweli unatosha kuishika hiyo nafasi kwenye klabu yetu. Maana yake ni kwamba sasa hivi baada ya ile mechi ambayo alicheza ugenini dhidi ya ASEC Mimosas akapoteza goli 1-0, baada ya kurudi Casablanca ilielezwa kwamba siku ya pili yake kulikuwa na kikao kizito kati ya management na mwalimu kuona kwamba shida iko wapi kwenye timu. Yaani kipi ambacho kinapelekea Wydad kuwa hii ambayo tunaiona sisi sasa hivi haiogopeki tena. Yaani mtu anaenda kucheza Wydad kama ni kama haogopi. Yaani anajua mimi Wydad naweza nikashindana nao na nikawashinda. Wakati sio tabia ya Wydad. Wydad wana tabia kwamba wakienda kucheza nao wewe ndio unatakiwa uogope kwanza kuliko ambavyo wenyewe wanaanza kwenda kufikiria jinsi ya kucheza na wewe. Lakini sasa hivi imekuwa ni Wydad ambayo ASEC anaenda anasema mimi naweza nikashindana naye na nikapata matokeo. Na kweli anaenda anayapata. Jwaneng Galaxy ameenda kwenye dimba la Mohamed wa tano, ameenda ameshindana naye na amepata matokeo, of which mtu ambaye anafuata pia anaweza kana imani hiyo hiyo kwamba ninakwenda pia kwenye mechi naweza nikapata matokeo mazuri ya ushindi na mimi nikaondoka na ushindi nyuma. Tena anaenda kucheza dhidi ya Simba. Simba ambaye msimu uliopita alicheza na timu mbili kutoka Morocco. Alicheza na Raja kwenye hatua ya makundi, akacheza na Wydad kwenye hatua ya robo finali.
Ya robo finali.
Katika wale wawili aliyekuwa anaonekana kucheza vizuri against Simba alikuwa ni Raja kuliko Wydad, kwa sababu Wydad kwenye mechi yake ya Dar es Salaam alipoteza goli 1-0. Wakati anarudi nyumbani akashinda goli 1-0. Since ilikuwa ni robo finali, changamoto imekuwa ya penalti ikawatoa Simba Sports Club. Kwa Wydad wenyewe anaenda kucheza dhidi ya Simba akiwa anajua kwamba huyu ni moja kati ya wapinzani ambao msimu uliopita tulikutana naye na alikuwa na wakati mzuri sana kiwanjani. Alionyesha kitu ambacho ilikuwa ni tofauti sana wakati sisi tunaenda kucheza naye. Pengine Wydad ukimtajia mechi ambazo alikuwa anasubiria kwamba hapa nitokee wapi kwenye msimu uliopita ni pamoja na mechi ile dhidi ya Simba ambayo alicheza nayo kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo anaenda kucheza dhidi ya Simba akiwa anamtazama kwenye jicho la tofauti kabisa na lile ambalo alikuwa anamwangalia ASEC na tofauti na ambavyo alikuwa anamwangalia Jwaneng Galaxy. Inawezekana pengine hata maandalizi yao yakawa yamekuwa boosted zaidi, wakiwa wanaamini kwamba huyu tunaenda kucheza naye kwanza kwa kaliba yake ni tofauti na wawili ambao tumecheza nao. Huyu ni mtu ambaye kwa hivi karibuni robo finali kwake imekuwa ni kama kituo. Yaani kituo chake si hatua hii ambayo tunacheza naye sasa hivi. Kituo chake huyu break yake ni robo finali. Kwa hiyo huyu njia hii tunapita naye always. Yaani mara nyingi sisi tunapita naye humu humu. Tunaenda naye, tunaisha naye kwenye robo finali, pale ndo yeye anaanza kurudi, sisi wengine tunaendelea. Kwa hiyo anaenda kucheza naye akiwa anamtizama tofauti sana na hawa wawili ambao wameenda kucheza nao. Of course maandalizi yao yatakuwa ni makubwa, na Simba anatakiwa wao sasa kucement kile ambacho amekionyesha kwamba sisi kwenye mechi kubwa tunaweza kucheza kwa namna hii, na mechi ambazo mnaziona kwamba zipo za level ya chini tunacheza kwa namna hii.
Kuna za chini chini za kunyapia nyapia, wanasema Adil Ramzi ameambiwa kama atashinda mechi ya Simba basi huenda kibarua kikaota nyasi.
Watakuwa sahihi. Watakuwa sahihi kwa sababu kwa namna fulani hawa walimu wanapimwa kwenye kutimiza malengo, aidha kuchukua ubingwa wa ligi ama wa ligi ya mabingwa, na pia timu icheze vizuri ama iwe, yani timu iwe na uhai. Yani ukirudi kwenye mechi zao mbili za ligi kuu zilizopita hakuna ushindi. Ukija kwenye mechi zao mbili zilizopita za ligi ya mabingwa hakuna ushindi. Unataka nini hapo? Na kama manake unapigwa na mechi ya tatu, manake unapoteza matumaini ya wewe kuendelea na safari kufika angalau hiyo finali ama kwenda kutafuta ubingwa. Kwa hiyo kwa timu kubwa kama Wydad, na utasema ile nini, hata malengo yao wenyewe yanaakisi kwamba Inakwenda kufanya kitu fulani kwenye mashindano husika. Watakuwa sahihi kufanya hivyo ili kuokoa pale palipobakia, ili kupata mwanzo mpya ambao inawezekana wakaamka na kuanza pia kuonesha makali yao kama ambavyo imekuwa katika misimu iliyopita. Vinginevyo wakati mwingine kushuka ama kuwa na kupitia kipindi kigumu kwenye mpira wa miguu, haya mambo yapo, ila inategemea una yasolve vipi ama unawahi vipi tatizo lako ambalo limekuwa linakusumbua. Hata Ulaya tumeshuhudia timu nyingi zimekuwa zinapitia changamoto nyingi kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka katika masuala ya kiuchumi, lakini wanahandle vipi matatizo yao ndivyo ambavyo tumekuwa tunaona mpaka leo hii endelea kusurvive. Yaani mfano timu kama Barcelona au Chelsea.
Au Chelsea. Fika mahali nauli wachezaji wa ndege ndo wachezaji ndo wakata tiketi za ndege zile.
Yeah. Yaani Barcelona nafika hatua wanasema waliokuwa wanawazalisha hapo katikati walikuwa hawaji kufanya vizuri. Waliokuwa wanawasajili wafanye, wanatumia pesa nyingi, pesa zinaisha, wanafanya nini? Au wanazalisha kidogo kuliko kile ambacho wanakipata. Kwa hiyo kuna muda timu kubwa yani ni sawa wanapitia changamoto, lakini unasolve vipi matatizo yako? Tunazungumzia sasa hivi Simba ambao wao changamoto yao ilikuwa ni swala la kiufundi, sio swala la kiongozi wala sio swala la mishahara. Wamesolve vipi tatizo lao ama wanaendelea vipi kuliona tatizo lao, yani tunaliona wanaendelea kulitibu kwa namna gani? Ndicho ambacho nategemea ukiona kuja DP wanafanya hivyo kwamba mechi 4, 2 za ligi, 2 za ligi ya mabingwa, hakuna kilichotokea, na hiyo itakuwa ya 5, si ndio, dhidi ya Simba. Kama wanapigwa maana yake sisi mustakabali wetu uko wapi kwenye ligi ya mabingwa? Kwa sababu huku ndiko ambako wao wanapata hiyo mileage kubwa. Tulikuwa tunazungumza kupitia U Live wakati 107.3 radio kule. Wakati wa AFL, ule ukurasa wa nini unaitwa?
African Soccer Zone.
African Soccer Zone walitoa takwimu za timu ambazo zitakwenda kufanya vizuri ama zina asilimia ya kupata ubingwa wa AFL. Timu ya kwanza ilikuwa Mamelodi, haikuwa Al Ahly. Watu kaanza kujiuliza kwa nini Wydad ilikuwa nafasi ya tatu, maana yake kuwekwa pale haikuwa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alikuwa anastahili kukaa pale. Leo hii timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi ya kuchukua AFL haijashinda hata mechi moja ama haitoshinda mechi zake tatu tuseme za ligi ya mabingwa, wategemea nini kitatokea?
Na kama itatokea Adil Ramzi akafukuzwa baada ya mechi ya Simba, itakuwa ni mara mbili mfululizo.
Okay.
Yaani baada tu ya mechi ya Simba, Wydad anafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi.
Mwalimu anafukuza.
Sababu ilitokea hivi kwenye msimu uliopita wakati timu anakabidhiwa Sven. Sio, Sven alikabidhiwa timu baada ya Simba kupata, yani Wydad kupata wakati mgumu sana kumtoa Simba kwenye robo finali.
Ya Simba
Wakaona mwalimu wewe unatuzingua, akampa Sven ndo akapeleka kwenye nusu finali dhidi ya Mamelodi, akatoa Mamelodi kwenye nusu finali, akacheza dhidi ya Ahly akatolewa, akafungwa finali, akapoteza finali.
Spain akaenda finali akapigwa yeye ya Ahly.
Kwa kama itatokea hivi tena kwenye msimu huu, maana yake ni kwamba itakuwa mara ya pili mfululizo mechi ya Wydad inakuwa ni chungu kwa makocha dhidi ya Simba. Inawezekana akawa atamani kukutana na Simba kwa sababu anajua hapa kazi yangu hapa itakuwa ipo kwenye wakati mgumu kutokana na kile ambacho nitakipata. Lakini shinikizo pia la Wydad kwa matokeo ambayo anayapata sio lipo tu kwa hawa walimu ambao wapo kwenye benchi la ufundi. Juzi kulikuwa na taarifa pia hata mashabiki wameanza kuulizia kuhusiana na uwezekano wa viongozi nao pia kuwajibika. Yaani sio tu benchi la ufundi, lakini pia hata viongozi kuwajibika kwenye kile ambacho
Wana shida na wale akina mangungu wao.
kwamba viongozi, kwa nini nyinyi pia msiwajibike kutokana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya timu ya Wydad. Yaani how comes Wydad inakuwa hivi ambavyo inaonekana sasa hivi. Kwa hiyo shinikizo pia limehama kutoka kwa mwalimu peke yake mpaka pia kwa viongozi.
Naenda mpaka kwa viongozi
Kwa hata viongozi wanavyokaa kwenye mechi wanaitazama kwa jicho la tofauti, kwa sababu wanajua kwamba hii mechi tukipoteza hawa mashabiki ambao wako nyuma, na unajua zile timu ni kama ilivyo Ahly tu, ilivyo Ahly, ilivyo Simba, Yanga, hizi timu ambazo hazina simile, yani kusubiri kwamba bwana umefanya hivi next game itakuwa sawa, hawako kwenye huo moyo.
za wanachama.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.